This is NTV.
Swadakta, hujambo mtazamaji popote ulipo, ni Jumatatu teule. Karibu kwenye taarifa zetu za NTV Sasa, ambapo kila Jumatatu tunaangalia taswira ya taifa, na leo tutakuwa tunaangalia siasa za usaliti. Tayari wageni wangu wamefika studioni, katika muda usio mrefu nitakuwa na kujuza, lakini kwanza kabisa tuangalie maswala ambayo tunayafuatilia siku ya leo na taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari. Ni kwamba hivi leo kuna mlipuko kule Mandera ambao umefanyika asubuhi na kuwa zaidi ya watu 7. Tutakuwa tunarudi katika taarifa hiyo muda si mrefu, lakini mbali na hilo mtazamaji, ni kwamba vile vile katika kaunti ya Pokot Magharibi na Baringo katika ukanda na bonde la Kerio vile vile kuna mkutano ambao unaoleta pamoja wajumbe na wasimamizi wa usalama kuangalia hali ya usalama ilivyo. Si hilo pekee mtazamaji, tunaangalia pia taarifa kutoka kwa chama cha UDA ambapo tunatarajia watazungumzia kuhusu kuruba wao na Ford-Kenya. Tunamtarajia mwenyekiti wa UDA Bwana Muthama Johnston aweze kutoa taarifa ile katika muda usio mrefu. Baraza la linalosimamia wanahabari linatoa taarifa vile vile ya hali ilivyo nchini kuhusiana na wanahabari na taarifa wanazotoa haswa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu. Mtazamaji, mwisho kabisa tutakuwa kama nilivyokujuzeni tunapeleka moja kwa moja Mandera kuangalia hali ilivyo baada ya ule mlipuko, na hii ndiyo taarifa yetu kuu siku ya leo mtazamaji. Ni kwamba watu 7 wanaripotiwa kufariki katika tukio la ugaidi huko Mandera mapema Jumatatu ya leo. Ripoti zinatufikia hivi sasa ni kwamba matatu iliyokuwa imebeba abiria ilikanyaga kilipuzi cha kujitengenezea yani IED ilipokuwa ikisafiri kuelekea Magarsu. Mtazamaji, ni kwamba ni katika eneo la Mandera Mashariki, na ni kwamba taarifa ya polisi inasema kwamba baadhi ya majeruhi walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Mandera huku uchunguzi zaidi ukianzishwa kujua chanzo hicho. Walioshuhudia wanasema kwamba tukio lilifanyika katika njia sawa na lingine ambalo lilifanyika Lafe mwezi Machi mwaka 2021 ambapo watu watatu walifariki. Lililohusika ni katika kisa cha Jumatatu hii, inaaminika kwamba ni basi la kampuni ya mabasi ya Arabia ambalo lilikuwa linaelekea Mandera mjini mapema asubuhi. Ni vile vile ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alikiri wiki jana kwamba ugaidi bado ni ndoto sugu, sio tu humu nchini bali pia katika nyanja za kimataifa. Ni kwamba jana mabalozi wa mataifa kadhaa vile vile walitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na tishio la ugaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na haswa nchini Kenya. Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo moja kwa moja sasa tujiunge na msemaji wa polisi Bwana Bruno Shioso kwa njia ya simu ili atujuze ni kipi ambacho tunafaa kufahamu kufikia sasa. Bwana Bruno, asante sana kwa kujiunga nasi kwenye taarifa zetu za NTV Sasa. Ni kipi ambacho tunafaa kufahamu kuhusiana na shambulio hili la kigaidi katika kaunti ya Mandera?
Check, mic check. Check, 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 mic, hello, hello.
Asante sana tena. Leo tumesikitisha kupata hii ripoti kutoka Mandera.
Mic check, mic check.
Ya shambulizi la gari la matatu lilikuwa na abiria leo asubuhi. Sehemu inaitwa Arabia, kwa barabara ya Arabia ukielekea Mandera, kama kilomita 8 kufikia Mandera. Na hii gari imelipuliwa na IED, ile kifaa imetengenezewa imewekwa kwa barabara ya kuumiza magari inapita hapo hivi. Na kwa sasa hivi nimeshaongea na mkuu wa mkoa wa Northeastern na amenihakikishia kwamba ni watu 6 wenye wamefariki, watu 7 wameumia, wamepelekwa hospitalini ya Mandera, na tunaamini kuna maybe wengine walikuwa kama matatu maybe walipotelea msituni kutoroka, na tutatafuta hao tujue ni wangapi walikuwa kwa gari wote.
Kama wao kuendelea safari yao wakaweza
Na wakati ilifanyika hii kitu, hii kisanga kibaya, kuna usafiri wa GSU walikuwa karibu sana hapo tu wakiwa patrol ya kupeana security kwa that area, na walirespond haraka sana kwa haraka sana, na mpaka saa hii wako operation ya kufukuzana nao wajangili kwa msitu, na tutafikiria maybe as time goes by tutapata ripoti nzuri kama wameshikwa imekuwa namna gani. Sasa hii ndio tuko nayo mpaka saa hii, na bado tunafuatilia, tuko hapo chini kwa ground officers wako kule wengi sana, wanaendelea kuchunguza na wengine kufuatilia hao majangili wametorokea msituni.
Yes.
Na Wakenya wameingiwa na hofu baada ya tukio hili kwamba je, huenda kwamba lina muungano wowote na huyu Bwana Salim Rashid ukipenda Chotara ambaye alikamatwa kule DRC siku mbili zilizopita. Je, kuna mwingiliano wowote na matukio haya kwamba labda wanamgambo hawa wa kigaidi haswa wa Al-Shabaab wanajaribu kulipiza kisasi, ama taarifa zenu zinasemaje kuhusiana na hilo?
Sasa sahii kazi yetu sahii ni kufanya upelelezi ndio tujue kama kuna connection zote na ile kisa ya ile mwenye ameshikwa kule DRC. Nataka kufanya speculation sababu maneno ya upelelezi ni ile factual. Sasa tunatafuta tupeleleze na tujue kama iko links na tutaendelea mbele na hiyo.
Na Bwana Bruno, hii si mara ya kwanza visa kama hivi vinatokea vya vilipuzi vya kujitengenezea haswa kulengwa mabasi. Mwezi Machi mwaka jana eneo la Lafi vile vile watu watatu walifariki kutokana na tukio kama hili. Wasiwasi unaendelea katika eneo hili. Je, asasi husika haswa vitengo vya usalama kama maafisa wa polisi, tuseme wamezembea ama tusemeje tunaporipoti visa hivi hata sisi tunatamaukiwa?
Sio kuzembea. Kwanza ile kazi tunafanya kule kama polisi na wenzetu wa ya security agencies ni kazi mingi sana. Yafaa tuelewe ile area inakaa namna gani kwanza. Ukielewa ile area ile inakaa kwanza, na polisi hawezi kuwa kila pahali ama security hawezi kuwa kila pahali, utajua ni kazi ngumu sana. Na hata hii imetokea leo, utapata hapo karibu sana kitu kama kilomita tu moja penye imefanyika, kwa sababu tunaelewa ni area iko na changamoto mingi sana za security. Sasa walikuwa hapo wengi sana karibu tu na pale wakifanya patrol, na hata ndio maana wamerespond very fast. So sio uzembe, ni kazi tunafanya kwa bidii, lakini na ile tena tuna forestall yenye watu hawajui ndio nyingi zaidi, sababu ile kazi tunafanya ile kazi mzuri, lakini kuna kidogo nyingine inatokea mbele yetu, na unapata response yetu ilikuwa ile immediate within minutes. Kwa sasa walikuwa pale na mpaka saa hii wanaendelea kupasua na kufuatana watu.
Naam. Na mwisho kabisa, je, wale watu 7 ambao wamepelekwa hospitalini wako katika hali gani?
Sasa hiyo wanahudumiwa, tunangojea update mpaka saa hii hatujapata update, lakini tutapata in the next maybe 1 hour 2 hours.
Naam, shukran sana. Huyo ni msemaji wa polisi Bwana Bruno Shioso ambaye anazungumza nasi kwa njia ya simu kuhusiana na hali ilivyo baada ya shambulizi la kule Mandera. Na sasa hebu tujiunge na mwanahabari wetu, ripota wetu kutoka kaunti ya Garissa ambaye amehudhuria vikao vya awali na wakuu wa usalama katika ukanda huu wa Afrika wa kunradhi wa kaskazini mashariki mwa Kenya kuhusiana na tukio hili. Mahat, hebu tujuze kwa sasa tunafahamu kipi kinachoendelea kuhusiana na tukio hili la shambulizi kule Mandera?
Asante sana kaka Lofty. Mengi yamesemwa na kamanda wa polisi ambaye ameweza kutuongelesha, uliweza kumhoji wakati mchache uliopita, na ni saa chache uliopita tuliweza kuongea na Rono Bunei ambaye ni kamanda wa polisi eneo la kaskazini mashariki, ambayo aliweza kutupea taarifa kwamba ni kuthibitisha taarifa hiyo ya watu ambao waliweza kushambuliwa leo mapema leo asubuhi saa 1:30 hivi. Amesema kwamba ni wale watu ambao wamefanya shambulio hilo ni wana wagambo wa Al-Shabaab, ambao imesemekana watu wasita wa Al-Shabaab ndio wametoka kutoka boda wakakuja hadi Mandera, maeneo hayo ambayo ni maeneo hayo ambayo ni Arabia, kilomita chache kutoka mji wa Mandera. Basi tunazidi kufuatilia taarifa hilo na basi tutaweza kuwajuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye saa 1 na saa 3.
Na, Mahat, kabla nikuachilie, kulingana na msemaji wa ama kamanda wa polisi eneo ile Bwana Rono, je, kuna fununu zozote kwamba wametoa taarifa rasmi wanamgambo wa Al-Shabaab ama kuna ambao wamekamatwa ama wamehusika ama baadhi yao wamefariki katika kilipuzi hiki, ama ni taarifa gani haswa imetolewa kuhusiana na hawa wanamgambo ambao wanasema wamehusika?
Mpaka kwa sasa hakuna taarifa yoyote ambayo wanawagambo hao wameweza kutoa, ila serikali, idara ya polisi wako katika pilikapilika yao ya mwisho ya kuwatafuta waliofanya shambulio hilo. Basi Bunei ameweza kuomba wakazi ambao wanaishi katika maeneo ya Mandera waweze kushirikiana na idara ya polisi ili watu wale wakamatwe kwa haraka zaidi.
Na Mahat, mwisho kabisa tunajua tukio hili huenda likasababisha hofu katika kaunti zinazopakana Garissa, Wajir na kadhalika. Umbali, labda utuchoree picha kwa wale ambao hawatoki eneo lile, ni umbali gani kutoka kwa kaunti hizi mbili, na je, hali ikoje? Kuna taharuki yoyote ambayo imetokea kusambaa hadi katika hizi kaunti mbili jirani?
Hali ya taharuki inaendelea kusambaa. Tunajua kwamba siku chache uliopita ambassadors kutoka foreign ambassadors waliweza kutoa statement ama waliweza kutoa security alert ambayo wameweza kuitaja kaunti ya Garissa na kaunti ya Mandera na Wajir kuwa hatari zaidi. Na basi shambulio hili tena limeweza kufuatilia baada ya ripoti hilo kutolewa, na hali ya taharuki inazidi kuendelea katika maeneo haya, na tutaweza tu kujua polisi kama wataweza kuwakamata wanaoharamia wale ama mambo yatakwenda vipi.
Naam, asante sana. Huyu ni mwanahabari wetu Mahat Abdi Yusuf kutoka kaunti ya Garissa ambaye anatujuza ripoti ambazo zimetolewa na asasi husika kusimamia usalama baada ya tukio hili. Kumbuka mtazamaji, wapo ndo sasa unajiunga nasi, ndio taarifa yetu siku ya leo ambayo tunaifuatilia ni kuhusiana na watu 7 ambao wameripotiwa kufariki katika eneo la Arabia, kaunti ya Mandera, baada ya kilipuzi cha kujitengenezea kulipuka na kugonga matatu ya kampuni ya Arabia ambayo ilikuwa imebeba abiria kuelekea Mandera. Tukitoka Mandera na kupeleka hadi katika eneo la Nyanza ambapo mwanahabari wetu Bernard Ojwang anafuatilia mkutano wa wajumbe wa bunge na vile vile wale ambao wanaunga mkono Azimio la Umoja. Bernard, mkutano huu unahusisha nani na nani, na leo turipoti nini kuhusiana na msukumo huu wa Azimio kumpeleka baba kileleni?
Naam, vile ulivyosema, tumekita kambi hapa katikati mwa mji huu wa Homa Bay, ambapo mahala ambapo tunaarifiwa kwamba viongozi kutoka kile kundi la Azimio la Umoja wanatarajiwa hapa wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bungeni Amos Kimunya, na baadhi ya viongozi kutoka eneo hili la Nyanza wanatarajiwa hapa kuhamasisha watu kuhusiana na mambo ya kujiandikisha kama wapigaji kura. Wikendi iliyopita tuliweza kuona kamati ama bodi inayosimamia uchaguzi katika chama cha Chungwa waliweza kufika hapa wakiandamana na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju. Waliweza kufika hapa na kuwashutumu vikali viongozi na vile vile wale waliojitokeza kuwania vyeti mbalimbali katika eneo hili la Nyanza kwamba wao wanajitafutia tu, bali hawahamasishi watu kujitokeza kujiandikisha kama wapigaji kura. Basi walisema wasiwe kwamba wanatumia vibaya picha ya Raila wakiweka kama mabango kwa mabango zao wakitafuta kura, huku Raila mwenyewe hawampigii debe, hawaongei na watu kuchukua kura. Basi leo tunatoa hii ndio wakazi wa Homa Bay wanatarajia viongozi hao kuzungumzia, na tunaambiwa kwamba watafika hapa kuzungumza na watu katikati mwa mji huu, kisha baadaye wataweza kuelekea kule Mbita, wataenda katika eneo la Rodi ama wale ambapo watakuwa na mkutano kubwa vile vile pale, na kisha baadaye tunaambiwa kwamba hapo kesho wataweza kufika katika jimbo la Migori na kuzungumza na watu. Wataweza kutembelea watu wa Rongo, Uriri, Awendo na vile vile wataweza kufika kupiga kambi katikati mwa mji wa Migori, na baadaye wataweza kufika eneo la Sori kuhamasisha watu kuhusiana umuhimu wa kujiandikisha kama mpigaji kura. Kumbuka kwamba bado tumekita kambi, bado tunawasubiri. Tunaambiwa kwamba wako karibu kufika, wakati wowote wataweza kufika hapa na kuongea na wakazi wa Homa Bay.
Naam, asante sana Bernard Ojwang yuko Homa Bay akiendelea kuwasubiri. Tunatumai hawatakula subiri, watapata utamu wa kukaribishwa na wenyeji wa kule Homa Bay. Hayo ni ya Azimio. UDA wanasema nini? Jamani, wacha tujiunge nao moja kwa moja kwa sasa. Wanatoa taarifa ambayo nimekujuza awali kwamba wanaeleza ukuruba wao na Ford-Kenya na mengine mengi ambayo yanazingira kampeni za UDA. Huyu ni Johnston Muthama ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa UDA, tumsikize.
Bwana Muthama, nahisi unatuchanganya kimawazo kidogo. Tunajua kwamba muda unasonga kwa kasi sana, na ningependa kujua uhusiano wenu, kuchumbiana yenu mnachumbiana itatumbukia kwa ndoa lini, kwa sababu kuna limitation ya 4 months before election.
Sisi tunangojea na tunategemea kutumbukia kwenye ndoa ya kudumu na kuweza kuishi kwa pamoja. Tunajua muda unayoyoma, muda unakimbia, lakini hata ndoa ya kawaida ya binadamu ya msichana na kijana huwa inachukua wakati, na ule wakati huwezi kubadilisha ukawa ni wa kesho. Kama kesho ndoa haitaweza kufanyika. Kama ni Jumamosi ya kesho kutwa utaipeleka Jumamosi ya kesho kutwa. Kama ni baada ya miezi miwili utapeleka. Tunaangalia wakati, tunajua sheria iliyopitishwa bungeni ya mambo ya uchaguzi Tunajua inasema nini, tunajua tunatakiwa kufanya nini, na kama nilivyosema juzi ni kwamba kama hiyo sheria inawaumiza Azimio, vile vile inaumiza Kenya Kwanza au inaumiza Kenya Mbele, sijui Oka, sijui nini. Kwa hivyo hapa hatutaki kuongea maneno ya wakati na nini. Tunajua wakati tunaupima, sisi ni watu wenye akili, hatutaweza kupotosha Wakenya, tutaingia katika ile nafasi inayostahili.
You acquired this
Let share this gentleman here.
You said that UDA, ANC and Ford Kenya are independent, but you're still talking.
Haya, mwanahabari wetu Nayoma Sampao yuko kule katika mkao wa UDA, atakuwa anatujuza mengi zaidi ya hii ndoa yao, anasema itakuwa ni ndoa ya kudumu. Nimekujuza mtazamaji kwamba leo katika Taswira ya Taifa tunaangalia usaliti vyamani. Nitakuwa nakupa swali letu mtandaoni muda si mrefu, lakini unaonaje nikupe utangulizi wa mada yetu siku ya leo, ambapo kinara wa ANC Musalia Mudavadi amekanusha madai ya kuwasaliti viongozi waliobaki ndani ya muungano wa One Kenya Alliance, akisisitiza kwamba baadhi yao walikuwa wameanza kuonyesha dalili za kujiunga na mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Raila Odinga. Kauli ya Mudavadi inajiri baada ya tuhuma za wiki nzima kutoka kwa Kalonzo na wandani wake waliodai kwamba kinara wa ANC aliwasaliti na hata kujaribu kuwaweka mtegoni katika mkutano wake na wajumbe ukumbini Bomas Januari tarehe 23. Swali linalojitokeza sasa ni je, nani alimsaliti mwingine? Mwanahabari wetu Salim Swaleh anatupa taarifa kamili ya utangulizi huu.
Muungano wa One Kenya Alliance ulitarajiwa kuwa nguvu ya tatu ya kisiasa katika uchaguzi mkuu mwaka huu, lakini hata kabla ya kuku kumeza punje, mtumbwi wa muungano huo ukaanza kutota maji wakati baadhi ya vinara wakuu walipoanza kukosekana katika mikutano muhimu. Minong'ono ya usaliti ilianza japo kwa sauti za chini. Mtumbwi wa Oka ulionekana kuzama kabisa katika mkutano mkuu wa wajumbe wa ANC katika ukumbi wa Bomas Januari 23, wakati naibu rais alipofika kama mgeni mwalikwa. Hali hiyo ilimlazimu Kalonzo Musyoka na Gideon Moi kuondoka ukumbini mara moja. Katika hafla hiyo, ANC ilitangaza kuungana rasmi na kambi ya UDA yake naibu rais William Ruto. Kilichofuatia tangu hapo ni hali ya kunyoosheana kidole cha lawama kati ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kwa upande mmoja na Kalonzo Musyoka na Gideon Moi kwa upande wa pili.
Msifadhaike kama ndugu hawa wawili waliniacha wakawacha mimi na Gideon Moi, hakuna ubaya. I wish them luck. Na I want to tell you, mimi nilikuwa tayari kumpatia ndugu Musalia Mudavadi deputy president wa Kalonzo Musyoka. Nilikuwa tayari na tulikuwa tumeongea na hao wengine tukaelewana. Gideon Moi hakuwa na problem, Weta hakuwa na problem. Sasa hata sijui huko ameenda atapatiwa nini.
Tuhuma za wiki nzima za usaliti dhidi ya Musalia Mudavadi zimempelekea kiongozi huyo wa ANC kupasua mbarika kuhusu kilichomsukuma kuungana na UDA, huku akidai wasaliti bado wako katika muungano huo wa Oka.
ANC had told me very clearly that Azimio is not an option. That is a project. It's a state project. And the Kenyans were saying hatutaki mradi wa serikali. And the truth of the matter is that when we were engaging with some of the members who were in that Oka wing, we could see that wao walikuwa wanataka kuegemea kwa mradi wa serikali.
Mudavadi amesema vinara wenza wa Oka walifahamu fika kilichokuwa kinaendelea na kudai kwamba walisalitiwa ni kudanganya Wakenya.
We had broad consultations and we made our pronouncement when we were at the National Delegate Conference in broad daylight, not at night, in broad daylight. We made it very clear that we are taking a different course. We were creating the earthquake that will make Kenyans make that decision. So we did not betray anybody.
Nilikuwa nimepropose 5 years, nilikuwa tayari. After 5 years nilikuwa tayari nimwambie ndugu Mudavadi, I will now support you openly so that we also can show Kenyans kunaweza kuwa viongozi whose word is their bond. That was my plan. Lakini akatimuka. I wish my brother well.
Huku kitendawili cha nani alimsaliti nani kikisubiri kuteguliwa, Kalonzo ameanza kutafuta washirika wapya kujiunga na muungano wa One Kenya Alliance, na tayari chambo chake kinaonekana kumnasa Jimmy Wanjigi na Martha Karua.
Kalonzo amesisitiza kuwa atawania urais na kwamba hana nia ya kujiunga na mirengo yoyote ya kisiasa kwa sasa. Salim Swaleh, NTV.
Nam, asante mwanahabari Swale kwa taarifa hiyo ambayo inatupatia mihimili ya mdahalo wetu siku ya leo. Tunajadili siasa za usaliti na haijaanza sasa. Mwaka 2002 ilisemekana hayati Daniel Arap Moi ilimsaliti Raila na Profesa George Saitoti kwa kumtangaza Uhuru kwamba yuatosha. Mwaka 2013 17 waliokuwa vinara wa NASA wanalia hadi leo kwamba wamesalitiwa sasa na Raila Odinga. Hivi sasa wananasa wanalia kwamba wamesalitiwa, lakini tunauliza nani kamsaliti nani? Je, kuwe na sheria ya kudhibiti haya ama namna gani? Wageni wangu studioni ni Abdi Yare Mohamed ambaye huyu ni naibu kiongozi wa ANC. Kunani kule ANC. Kimani Ngunjiri pia yuko studioni, ni mbunge wa Bahati chini ya UDA. Walisaliti ama hao ndo walisaidia wengine wasalitiane, atakuwa anatuambia. Frederick Okango huyu ni msemaji wa Oka. Oka kuna tokota, iko imeokoka ama itaokoa, tutayajua yote katika muda usio mrefu. Lakini swali letu mtandaoni twakuuliza, je, usaliti katika miungano ya kisiasa unasababishwa na nini? Sema nasi mtazamaji. Je, usaliti katika miungano ya kisiasa husababishwa na nini? At NTV Kenya, at Lofty Matambo, tumia alama ya reli ya NTV Sasa. Twende kazi. Naam, moja kwa moja tuanze nawe Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, na karibu sana katika NTV Sasa.
Asante, asante.
Karibu mheshimiwa, sijui nikuite mheshimiwa ama kiongozi tu, yote pia sawa.
Sawa yote, ndio.
Sio mheshimiwa tu, koti kama hilo halivaliwi na watu hivi hivi.
Asante Lofty.
Aya, mnasemekana mmesaidia wanaoka kugawanyana na kusalitiana. Bwana Kimani, unaonaje kauli hii? Wanasalitiana wenyewe ama nyie ndo mlileta sababu hizi zote za kusalitiana?
Unajua sijui sana Kiswahili, eh?
Naam.
Najua Kiswahili kidogo sana, lakini kusalitiana sifikirii ni jina tutaweza kuitumia kwa sasa, lakini ni kubadilisha, kubadilisha nia ile ulikuwa naye ukaingia kwa mafikirio mengine.
Mhm.
Ni mtu mjinga tu ambaye hawezi kubadilisha, akiona mwelekeo pahali hapo haiendi mzuri.
Ehe.
Mzungu alisema unless a fool who cannot change his mind. Kwa kubadilisha watu kwa kisiasa, pengine tukiwa ndani mwelekeo, ukisikia Mudavadi vile anasema ni kweli, ni mwanasiasa na aliona mwelekeo ile iko hapo, hawa watu wanaelekea kwa project, na Kenya yote ilikuwa inajua kuna project, na project hii inajulikana ilikuwa inaelekea wapi.
Mhm. Mhm.
Inajulikana hiyo kwa sababu ukirudi nyuma uangalie wakati Uhuru Muigai Kenyatta, rais wetu, ambaye alikuwa wakati alikuwa kwa mazishi ya mama ya Mudavadi, aliambia Mudavadi, wewe tosha, nitasupport wewe.
Naam. Ehe. Naam.
Wakambo alipoenda Ikulu aliwaambia I'm going to support you.
Mhm.
The same time ameambia Raila Odinga I'm going to support you. Kwa hivyo lazima hawa wakiwa watatu mtu ajitafutie ni nini inasemwa ya ukweli, na kama anaona si ya ukweli lazima ajitafutie njia ambaye kuna amani.
Naam. Mhm.
Na tena nikwambie, kama Mudavadi alikuwa hana value, kwa nini wanamuongelea?
Shikilia hapo hapo mheshimiwa, tarudi kwako, acha tupate kauli tangulizi kutoka kwa Bwana Yare. ANC, kinara wako Bwana Musalia Mudavadi wamemsaliti Bwana Gideon Moi na Kalonzo Musyoka au la, kwa hisia zako?
Kwa hakika kwa ufasaha ya lugha ya Kiswahili, kusaliti ni kwenda kando na maamuzi na makubaliano ambayo iliyokuwa hapo.
Mm. Mm-hmm.
Kama ni naibu wa ANC, mimi sikumbuki mahala yoyote kiongozi yangu kinara wa ANC Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekuwa maktaba ya kuandikiana ya makubaliano ya OKA.
Naam. Lakini wakisimama mbele ya watu wakitangaza kwamba sasa sisi ni Oka tutakwenda pamoja hadi debeni, si mkataba ule?
OKA ilikuwa hiyo yote ilikuwa fikra na mazungumzo bado tunaendelea nayo.
Mm.
Unaweza kusaliti mahali mumefika, mumekubaliana, mumeandikiana na kuna maktaba ya kusema ya kwamba we have an agreement.
Kwa hivyo nyinyi hamna mkataba wote.
Hatukukuwa mpaka sasa mahali tumefikia. Hata sasa tukizungumzia mambo ya kutengana,
Mm.
hatuna mpaka saa hizi OKA haina maktaba yoyote, agreement yoyote ya OKA ambayo inasema nani atakuwa wapi, vile itakuwa na nani, na mwelekeo ni wapi.
Mm-hmm.
Bado ni fikra. OKA is still, kwa kizungu unaweza sema futuristic.
Mm.
Bado haijakomaa kama mada ama makubaliano ama mwelekeo ama coalition.
Na je, mkataba uko na UDA mko nao ANC?
Bado ni fikra. Bado hata hiyo ni fikra.
Kwa hivyo mnaweza salitiwa pia ama mnaweza wasaliti pia.
Hatujafikia. Umeona chairman, hatuwezi kusaliti. Tunaweza bado kushawishana na kuelewana.
Eh.
Yes. We will still disagree and agree.
Bado kwa msimu ya siasa kama saa hizi utapata vyama ya kisiasa kuna ile harakati za kuungana kwa mrengo fulani ama kwa coalition fulani.
Haya, Bwana Yare, shikilia kauli yako hapo hapo, nataka nikukate kidogo kalima ili tumeze mate.
Na hayo yote yanatokana.
Usiondoke mtazamaji, twarudi katika muda usio mrefu. Endelea kuzungumza nasi mitandaoni, siasa za usaliti.
Subscribe to Classic Bouquet on aerial decoder for 899 shillings or Smart Bouquet on satellite for only 999 shillings, or you can watch on the Star Times On app. Star Times, home of the Africa Cup of Nations 2021.
Shopping guide. Set a budget. Don't shop when you're tired, hungry, lonely, bored, or upset. Glovo. You order, we deliver in minutes.
Get unlimited free deliveries for food, groceries, and global party orders. Subscribe to Glovo Prime for only 300 shillings per month. Terms and conditions apply.
Saturday afternoon, so you know we're here to talk sports. I am Carol Riddle.
And this is Kenny Githinji.
I am phantasmagoriously great, so this is a great Roy Karuhize.
Don't laugh. Don't laugh.
No, we have to.
I don't postpone laughter.
What is happening in Europe?
Wait. Leave Gor Mahia out of these stories are next
See, why is the denial so early?
But on Monday night, 10 to 10:30 p.m., we'll be live on NTV reviewing the weekend sporting action. Lakini, hey, the two of you, you have faces for radio. How are we going to do that?
They are talking about Roy. That's Roy's face.
We need to prepare Kenyans.
And this guy's body.
And this is The Game Plan.
No, Kata, you're the only beautiful thing I have left in all this madness.
So what happened to you then? What happened to Cardenas? Where were you?
I can't tell you that right now. But I promise I'll tell you the whole truth in due time.
What are you hiding from me, Pablo? You think I'm stupid? Don't lie to me!
That's not it, Kata.
Tell me where the boy is! Tell me!
My goodness, this is too much.
Return of Lucas in association with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion.
Celebrate the skin you're in and dress with confidence with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion. The triple layered care of deep moisture serum, precious cocoa butter, and vitamin E enriches your skin for 48 hours. It's time to show off your best skin. Wear your skin with pride every time with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion.
The First Lady.
I was born to be rich and to live in a gorgeous house like the Santanders.
Look, my girl, things aren't that way.
Yes, they are.
How many times have I told you not to interrupt me on the phone?
Ana Melina San Juan is on the phone.
Who?
Leonardo Santander's wife wants to talk to you.
I'll call you back later.
Leonardo, I did not organize this meeting to ask you about anything.
So, why then?
Well, this meeting is to inform you that I'm going back to university whether you like it or not.
The First Lady.
The record for most Premier League wins in a row is 18, shared by Manchester City and Liverpool. So City's 12-game winning streak this season might not have gained too much notice until it ended last weekend. With the club at its lowest ebb for many years, there were low expectations of immediate success, giving Xavi time to make an impression.
Xavi has quickly laid a basic foundation for Barcelona's return to greatness. All the news and analysis of European football on The Football Review.
Well, thank you for your time. How juicy.
Juicy. Juicy, juicy, juicy.
Get an 8-acre plot at a limited offer price which starts from 198,000 shillings only. Join us for our open day on the 5th of February 2022. SMS LAND to 21595 for inquiries.
Karibu tena mtazamaji, unatazama NTV Sasa. Jumatatu hii tunaangalia taswira ya taifa, kulikoni, kuna watu kusalitiana ama wenyewe wanadai hivyo. Ndio maana tuko na wageni wetu, niko na Abdi Yare ambaye ni naibu kiongozi ANC, Kimani Ngunjiri mbunge wa Bahati Jubilee, sasa hivi anaimba wimbo wa UDA, Frederick Okango ni msemaji wa OKA, na ndio maana nataka nipate kauli zake sasa hivi. Bwana Fred, kabla kwenda pumzikoni, nimekusikia ukinong'ona chini kwamba walio studioni wanahadaa wa Kenya, usaliti upo.
Naam.
Mmesalitiwa nyie wanaoka mliosalia?
Asante sana Lofty Matambo kwa kunialika katika NTV Sasa.
Naam.
Kwanza kabisa ningependa kukushukuru, lakini la muhimu ni kwamba ningependa kuliweka wazi kwamba sisi wanaoka tuko imara na tunaendelea. Wale wenzetu wawili akiwa Musalia Mudavadi na mwenzake Wetangula walidanganywa na ile rangi ya manjano, wakaelekea katika ule upande wa rangi ya manjano. Hamna shida, kwa sababu katika siasa kila mtu ako na haki zake, hasa zile haki za watu wazima, hasa katika kipengele cha 38 ambayo anasema kwamba kila mtu, kila Mkenya ako na haki ya kushiriki kisiasa na mtu yeyote ambaye atamchagua vile vile kushiriki katika chama ambacho yeye mwenyewe atauchagua. Lakini sisi tunasema hivi, kwa sababu OKA iliundwa kwa msingi ya muungano, msingi wa kuleta Wakenya pamoja, msingi wa kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata maendeleo, msingi wa kuhakikisha kwamba tumemaliza ufisadi na wizi wa mali au wizi wa umma. Basi tunasema hivi, hatutagandamizwa, hatutatishwa. Wakumbuka kwamba wenzetu walisema kwamba kutakuwa na mtetemeko wa ardhi. Hakuna mtetemeko wa ardhi, wamejitetemesha wenyewe wakazama katika wilbaro.
Ama mtetemeko, Bwana Fred, Bwana Okango, huu mtetemeko ndio huu usaliti ambao Kalonzo anauimba hata katika taarifa ambayo tumeicheza awali kwamba alisalitiwa na alikuwa na mpango mzuri kwa Musalia.
Naam. Naam.
Kwa nini kilio hiki? Manake Bwana Yari anasema hakukuwa na mkataba wote. Kwa nini mnalia mmesalitiwa?
Wajua Bwana Yari hajawahi kaa katika kile kamati ya kiufundi ambacho mimi nakaa kama msemaji. Kamati ya kiufundi ya OKA ilitoa ripoti rasmi ambayo ilikuwa inawapa wale vinara nafasi nzuri wote kupeperusha bendera ya OKA. Naye kiongozi wake Musalia Mudavadi alikuwa mmojawapo, Gideon Moi akiwa mmojawapo, naye vile vile Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa mmojawapo. Tukawapea ripoti, wakasema watajadiliana kisha waturudishie ili ifikapo mwezi wa Januari tutangaze wazi yule ambaye atapeperusha bendera ya OKA ni nani. Lakini kwa sababu wale wenzetu wawili tayari walishakuwa washaanza safari ya kuenda katika wilbaro, safari ya kuenda katika rangi ya manjano, hawakungojea kwa sababu waliahidiwa mambo pochopocho pale. Sisi tuko safarini. Ikiwa walitusaliti, basi wakajisaliti, wakasaliti wa Kenya, hawakutusaliti sisi wenyewe, kwa sababu sisi tupo. Juzi umeona tumekuwa Kitui, tukaenda Machakos, jana tumekuwa Kirinyaga, tukamleta yule mwenzetu Mama Martha Karua, na tukasema wakati huu ikiwa wao wanazungumzia mtetemeko wa ardhi, basi sisi tunazungumzia volkano, kwa sababu Wakenya wako na nafasi nzuri wakati huu wa kuhakikisha kwamba hata wamama wamepewa nafasi.
Naam.
Pengine wale wawili ndio walikuwa kiungo dhaifu zaidi katika OKA, lakini kwa sababu washatoka, basi tunasonga mbele.
Naam.
Na ninapokuambia hivi, Lofty.
Bwana Okango, kabla kuwapatia nafasi labda wachachawize alafu wajibu, kusalitiwa mnakodai ni kualikwa naibu rais William Ruto ukumbini Bomas, ama kusalitiwa ni kwa Musalia na Bwana Weta kujiunga na UDA?
Naam. Naam. Naam.
Huu usaliti mmeutaja ni upi?
Lofty Matambo, ningependa kuwaelezea Wakenya wazi Kwamba wakati ambapo tulialikwa katika ile karamu ya NDC ya ANC kule Bomas, walitangaza wazi kwamba mkutano utakuwa wa ANC na wale wajumbe wao ambao walialikwa ni wa ANC.
Naam.
Kisha baadaye wakasema kwamba vinara wa OKA kama marafiki, mandugu, vile vile wamealikwa ili kuja kushuhudia harusi.
Naam.
Lakini tulipofika pale Lofty, tukaangalia bibi harusi, tukaona huyu sio bibi harusi ambaye tulikuwa tunamtarajia. Wakaleta bibi harusi ambaye amevaa rangi ya manjano. Tukasema bibi harusi ambaye tulikuwa tunamtarajia alikuwa anavaa rangi ya samawati. Ala, tukaambia vinara wetu, jameni, tuko pahali ambapo hatutakikani. Tukatoka tukawatoa, kwa sababu pia walitutishia kwamba kutakuwa na mtetemeko. Kenya haina haja tupate mtetemeko. Ndio maana tukawatoa vinara wetu, tukawaleta pahali pazuri, tukawaambia hivi, tunaelekea katika safari ya kuokoa Wakenya, sio safari ya kuangamiza Wakenya na mitetemeko.
Shikilia. Naam.
Na ndio maana wakisema kwamba ni usaliti, usaliti ulikuwa kwa sababu yule kinara wa ANC hadi dakika za mwisho hakutuambia kwamba atamleta rafiki yake William Ruto.
Haya, shikilia. Safi.
Yule kinara wa Ford Kenya, Moses Masika Wetangula, ambaye tunamuita Baba wa Roma, hakutuambia kwa wakati wote kwamba atashiriki katika ndoa haramu na wale wenzetu.
Ndoa haramu.
Sisi tumewaambia.
Shikilia hapo hapo Bwana Okango, nitakuja kwako nikupate kauli za mwisho kabla nikuachilie. Unaweza mjibu Bwana Yare, manake anazungumza sana mengi mazito kuhusiana na kiongozi wako.
Asante. Asante. Okango, kwanza nataka kumwelezea si lazima niwe kwa ile kamati ya ufundi ya OKA kujua maamuzi ama ni nini inaendelea. Mimi kama naibu wa chama huwa naelewa mambo kwa kindani zaidi kuliko yeye. Isitoshe, ninafurahi sana yeye amesema katika hiyo kamati yake kama alikuwako, ni ripoti mpaka sasa walipeana. Kuna tofauti ya ripoti na agreement. Labda hiyo ripoti ndio imetuchawisha sisi kurudi nyuma kidogo na kutoka.
Kutoka.
Na sisi tunashukuru mandugu zetu kwa kukubaliana na sisi kuachana saa hizi mapema kabla hatujakuwa na maktaba ya kukubaliana.
Lakini Bwana Yare, ungwana si ni kwamba mkipatiwa ripoti kama hamjaipenda muwajibu kwamba hatukupenda sisi.
Ndio naelekea hapo.
Naam.
Sijui kilio yao kuhusu Musalia inatokeana na wapi. Sio yeye peke yake, Wetangula amejiondoa, na kujiondoa haimaanishi hatukuagana na hao. Kwa hakika mimi ninajua na nimekuwa kwa hiyo kikao ambayo tumezungumza na ndugu yetu Kalonzo Musyoka, tumezungumza na ndugu yetu Gideon Moi, tumezungumza na ndugu yetu Cyrus Jirongo. Kama viongozi vinara tunayoheshimu wa OKA, na tukukubaliana na hao sisi. Dalili ile tunaona mpaka saa hizi mwelekeo sasa, hatutaki kurudia mahala tulitoka 2017.
Wapi hapo?
2017 ndio unaweza kusema kulikuwa na ile shutuma ya hakika ya kusalitiana.
Naam.
Wakati sisi tuliambiwa 2017 kiongozi wetu wa NASA amebaki na risasi moja, nafasi yake ya mwisho, tulikubaliana na tuliunga yeye kwa heshima. Tulipomaliza hiyo kura ikakuja ikarudiwa, akakataa sisi kurudia. Juzi ametangaza kulingana na ile mabda yetu, unasikia amesema hiyo haikuwa risasi ya mwisho, ilikuwa mkuki.
Ehe.
Isitoshe, kusalitiana inatokana na agreement ambayo tuliandikiana, ikasainiwa hadharani, Wakenya yote waliona, tuka unveil yeye kama kiongozi wetu, na hiyo agreement ikawekwa kwa kiongozi ya vyama Kenya Registrar of Political Parties.
Naam. Aha.
Naona ndugu yangu ndio atajibu hiyo, mimi sijui.
Yeye ndo atajibu.
Hiyo ugonjwa imesambazwa kwa sasa ya kusalitiana, because nilikuwa nasikia hata hao wako na kumi kumi.
Bwana Naam, Bwana Yare.
Lakini OKA hatukufikia mahali ambayo unaweza sema Kalonzo ametusaliti, wala sisi tumesaliti.
Naam. Safi.
Tumeondokeana kama gentleman tukiwa tumekubaliana. Ndugu yangu Kalonzo mwenyewe amesema mandugu zangu wametuacha, hakusema tumemsaliti.
Anawaombea mema. Shikilia hapo hapo Bwana Yare.
Amesema he is wishing us all the best.
Shikilia hapo hapo. Mheshimiwa Kimani anasema ugonjwa ulisambazwa kwenu. Sijui kama wamelipiza kisasi cha mwaka 2017 nanyi mmelipiza kisasi cha 10 tena, 10 kwako, 10 kwangu, haipo tena. Unasemaje hapa?
Well, kitu ya muhimu, na ninashukuru ndugu yangu ambaye anazungumza hapa, na nikuombe pia wewe wakati mwingine ukitwita, utwite na mtu yuko standard kidogo ambaye ataweza karibiana discussion yetu pamoja, kwa sababu ile mambo anazungumza, yes, ile mambo anazungumza ni kama watoto wakiwa iko nje argument, attacking huyu, kuattack huyu.
Naona unamdunisha Bwana Okango pale.
We are not interested in those things. He should akomae zaidi, aweze kuwa na standard iko juu kidogo. Bitterness ni ya nini? Kama Mudavadi hakuwa na value, what is the problem?
They should just say, fine, hatukuwa tumefika kuandikiana, lakini tumekubali fanya nini? Hatuna shida. Why are they following him and attacking him, attacking deputy president for what? Kama vile ndugu yangu amesema, hii mambo ya kusema sasa kusalitiana, hawakuwa wamefika kukubaliana. Sasa Kalonzo anasema ni siri, alikuwa yeye tayari kupea Mudavadi nini?
Alikuwa anasubiri kutangaza.
Kwa hivyo hawakuwa wamefika pahali ya maongeleo itafika kusalitiana. Haikuwa imefika hapo. Kwa hivyo vile anaongea, it's very low standard ya mambo ya kuatikiana. Na mjua hata wakati walikuwa wanatengeneza tena kubadilisha katiba sijui nini. I know him. And tumekuwa tukienda kwa station nyingi sana. He is still coming, lakini standard yake bado iko chini sana.
Naam.
Ningemuomba hivi, when you are responding like me, I don't need to attack Kalonzo.
Correct.
I don't want to attack Raila Odinga. I don't want to attack anybody. As mtu ambaye amekomaa, tunataka kuongea after that happened, but now hapa ndio tuko na tunataka kupanga namna hii. Lakini mambo ya kuattack, whoever can be a president is a president of this country.
Naam.
Correct.
You see, so when you start attacking kama hawa, and you know some of them, they have no presidential candidate or what, it's just for the stomach. Kwanza group ya hii vijana unasikia wanarukaruka hawa, ni tumbo tu, waonekana wakipiga pandi hii wanapata pesa
Nafikiria mheshimiwa nafikiri hapo nimpe nafasi Bwana Okang'o akujibu manake
Lofty, asante sana. Wajua Mheshimiwa Ngunjiri rafiki yangu sana.
sana.
Sione ubaya kwa sababu sisi ni wastaarabu na hatuna shida na mtu yote.
Yes.
Na mimi ningependa kumwambia Mheshimiwa Ngunjiri relax, kwa sababu kama kuna watu wamekosewa ni Wakenya, sio sisi. Katika siasa kuna maktaba mbalimbali, ile ya kuandikwa na ile ya kushirikiana na kukubaliana kama wanasiasa. Na yeye ana nafasi yoyote ya kuzungumza kuhusu mambo ya OKA. Na ningemuomba kwa heshima na taadhima kwamba relax, asibabaike kwa sababu mambo bado ndio mwanzo huko kunalika maua. Lakini nikimjibu, sisi hatuna shida na mtu yeyote, hatuna, kwa sababu siasa hubadilika kila mara, na Mheshimiwa Ngunjiri amejua huyo Mheshimiwa Ngunjiri kesho utamuona, pengine ataenda Azimio, pengine atakuja OKA.
Oh, my friend.
Anasema hawezi.
Kwa hivyo haya sawa sawa, kama hawezi, lakini mambo ni hayo.
Mimi na msimamo tangu nizaliwe.
Wajua wale wako na shida na viongozi fulani, ukisikia wakisimama katika jukwaa wanampiga rais, Mheshimiwa Rais vita, wanampiga Mheshimiwa Raila vita, wanampiga Mheshimiwa Gideon vita, lakini sisi tunawaambia kwa sababu yule kiongozi anayeitwa Musalia Mudavadi tulimpenda sana, tunamwamini sana, ni rafiki yetu, tulikuwa tunashirikiana. Tulishangaa alipoenda katika mrengo ambao yale au zile kanuni zetu hazitukubali. Kanuni za OKA tunasema kwamba tutaungana pamoja, tutahakikisha kwamba tuko na uchumi endelevu, tutahakikisha kwamba tumemaliza ufisadi na mali ya umma.
Naam.
Lakini wenzetu ambao wako ule upande mwingine hawajaelezea Wakenya. Ndio maana unaona kuna tofauti ya kimawazo. Kwenda kwake katika rangi ya manjano sio shida. Shida ni kwamba wale Wakenya ambao walikuwa wamewaamini, wale wanaoka ambao walikuwa wamewaamini, walikuwa na fikra gani na yeye hasa katika uongozi wa Kenya? Hiyo ndio shida.
Safi Bwana Okang'o.
Na nikiendelea
Bwana Okang'o. Naam.
Sisi Okango
kidogo tu, kidogo
Naam, mpe sekunde 30 amalizie.
nafikiri
Bwana Okang'o.
kidogo tu. Wajua wao watakuwa katika studio siku nzima, mimi niko na kazi ya kufanya, kwa hivyo ningependa nimalize malize tu.
Kwani si hatuna kazi?
Wanasema hata hawa pia wako na kazi.
We are busy.
bwana we are
Hamna shida.
Tupe sekunde 30 umalizie.
Sawa,
Naam.
Lofty.
Naam.
Hao wangwana ni watu ambao mimi nawaheshimu sana. Mimi nasema OKA kama muungano wa kisiasa, na wakati ambapo tunakaa katika kamati ya kiufundi tulijadiliana, tukapeana ripoti. Kweli yule kiongozi ambaye ametutoka sasa, hawa wawili walipata ripoti, wale ambao wakukuja walituma wawakilishi, wakakubaliana na hiyo ripoti, wakasema Jumatatu ijao wataweka kidole.
Rongo. Sha.
Ikifika Jumapili wakatoka.
Mlikubaliana ripoti? Bwana Okang'o, shikilia hapo hapo.
Okango hamuna mpaka saa hizi ripoti tumekubaliana na yeye anazungumza kwa mambo ambaye hana uhusiano yoyote.
Mlikubaliana hiyo ripoti?
Hii ripoti kukubaliana ama kutokubaliana ni ya core principles ya OKA. Mimi kama makamu, I am privy to that report.
Inasikitisha sana kukuwa na mimi sijui anaitwa Okango kuzungumzia mambo ambaye hayaelewi zaidi. Ningependa achukue muda kwanza nimuelezee tofauti. Anakaa msomi, lakini lazima ajue tofauti ya ripoti na agreement. A report is a proposal subject to amendment. Part of the amendment of ANC. Na nataka nimueleze, sio Musalia. Musalia hawezi kuamulia chama. Sisi ndio tumeamua kujingoa kutoka OKA kwa sababu wanalalia upande moja ya Azimio. Na tunaunga mkono kiongozi yetu Musalia Mudavadi mpaka saa hizi. Kwa hivyo wakati anazungumza azungumzie ANC. ANC sio Musalia, yeye ni kinara.
Naam.
Na ile NDC tulikuwa tunafanya, NDC huko na utaratibu yake kwa maktaba na katiba ya ANC. ANC kusudi yake ilikuwa kuadhimisha na kupitisha makubaliano ya maamuzi ya hali ya juu ya chama. Moja yao ikikuwa Musalia Mudavadi atakuwa presidential candidate of ANC. Number 2 ilikuwa kututawarisha sisi viongozi makamu ya chama, deputy party leaders.
Wale watano.
Ya tatu ilikuwa maamuzi ya NDC, the highest organ of the party, kutoka kwa OKA. Kwa hivyo haikukuwa maneno ya siri, na tuliwaalika mandugu yetu.
Naam.
Kalonzo alikuwa NDC yetu, Gideon Moi alikuwa kwa NDC yetu, Wetangula alikuwa kwa NDC yetu. Wetangula sio mtu wa ANC, Wetangula ni kinara kama ANC.
Naam, Ford Kenya.
Yeye ni kinara ya Ford-K. Na yeye kujitoa pale haimaanishi ametoka kwa sababu ya ANC, ametoka kwa akhiari yake.
Bwana Yare.
Kwa nini wasimzungumzie Kalonzo, Wetangula na chama yake?
Naam. Wetangula. Labda siku yake yaja.
Hii inamaanisha ile kitu inanishangaza ni nini inawakera mandugu zetu.
Naam. Haya, shikilia hapo hapo kwa sababu ya muda Bwana Yare.
Ngoja nimalizie Lofty tafadhali. Sijamaliza dakika moja.
Nitakuja kwako nikupe nafasi
Nimalizie dakika moja.
sekunde 10, sekunde 10.
NDC yetu Kalonzo alikuwako, Gideon Moi alikuwako, Wetangula alikuwako, na walituunga mkono kwa maamuzi yetu. Ile kitumbua iliingia kwa mchango ni wakati tulikuja kwa main hall ya kutangazia Wakenya maamuzi yetu. Hawangeweza kuongoja na wakaondoka. Kwa hivyo sisi na mandugu yetu ambaye tunawaheshimu hao viongozi and we are wishing them all the best, tuliagana tukawachana salama salimin bila kusema yuko mule amesaliti mwingine.
Safi. Wacha tupate kauli. Naam Bwana Yare, wacha tupate kauli za mheshimiwa. Mheshimiwa, umesema kwamba amepandwa na mori kwa sababu ya matumbo yao kama vijana, lakini nyinyi watu wa Jubilee, kilichowafanya baadhi yenu kusaliti Jubilee na kuingia UDA ni kwa sababu mlisema naibu rais William Ruto pia amesalitiwa, 10 yako 10 yangu, na mlikuwa na machungu mkizungumza majukwani. Kwa nini hawa hawana haki ya kuzungumza wakati wanahisi kusalitiwa?
My brother, nafikiri tunarudia ile mambo ndugu yangu ameexplain hapa.
Naam.
Hiyo ilikuwa mkataba imeandikaniwa na rais mwenyewe akatoka akasema yangu 10 ya Ruto 10. Hiyo kwa watu publicly, hiyo utaweza kusema kusalitiana. I think turekebishe hapo. Ya kwanza nirudishe kwa kijana wetu, vile nimesema standard yake is a bit down. Amesema saa hii I'm attacking their own
Rais Kenyatta,
no. Hii yao hii wako naye hii.
Oka.
Oka.
Oka. My friend, you are seated there. Nimeattack. I've not attacked anybody. But his standard yake is his own thinking. Anaona mimi ananifikiria vibaya. I've not attacked. And I'm not attacking. I'm respecting them. I'm respecting Kalonzo and everybody who is there. I have no problem. Standard yake, it's very low. Anyway, tutamsaidia, atatufuata, ataweza kufika kwa standard. Tena anasema ni relax. Hakuna mtu amerelax kama mimi hapa hii studio. I've relaxed very well.
Correct.
Then now tuseme shida ambayo unasema ya sisi tukiwa kwa Jubilee.
Naam.
Tulikuwa na mkataba.
Unamaliza kwa sekunde 10 ukimalizia.
Yeah, tulikuwa na mkataba. Na Uhuru Muigai Kenyatta alienda akisema hiyo mkataba iko namna hii, iko namna hii. The problem tuko naye pia na rais wetu kubwa sana. Kama yeye hakupenda Ruto na alikosana na Ruto, hangeenda kutafuta chama ya upinzani ilikuwa napiga yeye. Angerudi tu kwa chama yake aseme huyu hatusikizani, tuende kwa PG, kwa sababu Uhuru hakujichagua. Alichaguliwa na watu milioni 8.
Kwa hivyo pia unasema Rais Kenyatta pia ni msaliti?
Ako na wajumbe. Of course angekuja mwenyewe kwa sisi atuambie sasa huyu mtu simutaki.
Naam.
Arudi kwa chama yenyewe, chama ichague another candidate in his own party.
Naam.
Hata ameua chama, Ameua sisi wote kwa njia nyingine.
Asante. Kesho nitawaalika tena bwana Kimani.
Yes, usaliti ni mbaya sana.
Mheshimiwa Frederick, muda umetukatika kabisa, kwa hivyo tunaomba tumalizie hapo. Abdi Yare Mohamed, naibu kiongozi wa ANC. Kimani Ngunjiri ni mbunge wa Bahati, anaimba wimbo wa UDA japo alichaguliwa na Jubilee, lakini zaidi ni Frederick Okango ambaye ni msemaji wa OKA. Kila mtu anawashwa na ulimi kutaka kumjibu mwingine, lakini muda umekatika. Siasa za usaliti hapo studioni, sijui kama mmesalitiana, lakini siyajui. Mimi naitwa Lofty Matambo, asante kwa kutazama NTV Sasa. Saa 7 utapata habari kwa lugha ya Kimombo. Kwa heri, endelea kutazama NTV.
In November of 1996, the then finance minister, the Honorable Mudavadi, wrote what was called a power subsector letter of policy. The first independent power producers in Kenya came on board in 1997. It was a time when there was an embargo on aid to the power sector. It was initially agreed to have what was called stopgap IPPs for just 7 years. And this, of course, ran on up to 2004.
The First Lady.
I was born to be rich and to live in a gorgeous house like the Santanders.
Look, my girl, things aren't that way.
Yes, they are.
How many times have I told you not to interrupt me on the phone?
Anna Melina San Juan is on the phone.
Who?
Leonardo Santander's wife wants to talk to you.
I'll call you back later.
Leonardo, I did not organize this meeting to ask you about anything.
So, why then?
Well, this meeting is to inform you that I'm going back to university whether you like it or not.
The First Lady.
I see you found yourself a friend.
Isn't she just great?
Well, let her bring her papers. We see what we can do.
Really?
Your father has refused with my child.
Go in peace, Annie. Please.
How do you expect me to live without Tasha? And she's...
Listen, she's home, she's safe. Go have fun. Call James, whatever. Just go.
That little being is going to exit out of your life as fast as she came in. Yeah. I hope she dies tonight.
The governor of the county government of Busia, His Excellency Sospeter Odeke Ojaamong, is pleased to announce to all property owners 100% waiver on all outstanding interest and penalties on land rates valid from 26 January to 30th April 2022.
I mean, is there corruption in the judiciary?
Corruption is the biggest problem facing the judiciary. Lifestyle audit. I mean, they are judges with huge properties.
Integrity training has to start very, very early. It's a societal problem.
Where does a judge get money to buy a mall?
Perhaps he's a good judge.
No, no, no.
He's an excellent judge.
We know all the salaries is from 500 to 1 million shillings, you know. The government is not fighting corruption when it arrests the judge. It's fighting a political war. We are so tired, we are so desperate about corruption at all levels that we don't know what to do next.
Eldoret Technical Training Institute is a student-centered institution offering competency-based training and market-driven courses at higher diploma, diploma, certificate level. Registration for January, May and September 2022 intake is ongoing in the following programs: Building and Civil Engineering, Business Administration and Commerce, Agriculture and Animal Health, Travel Tourism and Hospitality Management, Social Studies, Information, Communication Technology, Accounting, Banking and Finance, Medical and Health Sciences, Journalism and Mass Communication. Apply now. SMS your details to 0725 818 644 or visit our website www.eldorettti.ac.ke. Eldoret Technical Training Institute. Grow.